Yes, karibu sana kwenye Chapesa Media. Kama unavyotazama hali ya uwanja hivi sasa asubuhi inavyoonekana, uwanja uko vizuri na kama unavyotazama hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mazingira, hali ya hewa iko timamu kabisa. Watu mashabiki wakianza kujitokeza kwa wingi, na hilo sasa ndio dimba lenyewe la Benjamin William Mkapa linavyoonekana. Hapa tupo katika geti namba A na geti hili linatumika kwa mashabiki wa Simba kuingia katika geti hili la upande huu wa kaskazini, kama unatokea njia ya Keko, na kama unavyotazama hilo ni geti namba A. Mambo yakiwa mazuri kabisa kweli kweli, na kuhusiana na hali ya hewa iko vizuri. Jana kidogo kulikuwa na hali ya mvua, lakini kwa hivi sasa kidogo mambo yako vizuri kweli kweli. Na hao kama unavyotazama hao ni security vijana, nao pia wakianza kujongea jongea hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Leo ndo ile siku ambayo iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kweli kweli, siku ambayo waliokuwa wakiitamani mashabiki wa Simba na mashabiki wa wananchi kufika katika maeneo haya ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Shughuli za kibinadamu nazo pia zikiwa zinaendelea hapa katika dimba hili nje ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na hayo magari mengine yakiwa sasa yanajongea jongea na watu wakiwa wanajisogeza sogeza kidogo na kuelekea katika shughuli zingine. Wengine wanasema kwamba leo kutakuwa na mchezo mzuri kweli kweli, kwa sababu timu zote mbili zimeweza kujinasibu na kujipanga, kwa maana kwamba wao wako vizuri kweli kweli. Hule kule unaotazama ni uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo uko pembeni kidogo mwa uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na kama unavyotazama, nilikwambia mara ya kwanza kuelekea katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo, hapa ni nje ya uwanja. Jua kwa mbali, hali ya hewa iko vizuri, hali ya hewa iko shwari, kila mmoja akisubiri utaratibu wa hapo baadaye nini ambacho kitakachoenda kutumika katika dimba hili la uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hao ni wafanya biashara wauza jezi, nao pia wameshaweza kufika hapa kwa ajili ya kuweka mambo shwari kwa kuweza kufanya biashara, na wengine hao wananchi nao pia wakijaribu kujongea jongea kufika mpaka katika maeneo haya ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo ndo siku ambayo wanasema kwamba mtoto hatumwi dukani, mtoto hatumwi dukani, kwa maana kwamba mambo macho na masikio yataenda kutumika hapo baadaye. Hapa tuko nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa na tunajaribu kukupitisha pitisha kidogo ili uweze kujua hilo hapo. Dimba sasa linaonekana kwa uzuri kweli kweli. Dimba la Benjamin William Mkapa linaonekana kwa picha angavu kweli kweli, picha HD. Mambo akiwa vizuri kabisa. Naona kameramani wangu ananisogezea hiyo picha ili mambo yaende kuwa vizuri kabisa. Na dimba hili hapo sasa limekaa katika muonekano mzuri, dimba limeonekana katika muonekano mzuri, dimba likiwa linavutia kweli kweli, uwanja ukiwa umependeza, uwanja ukiwa unavutia kweli kweli. Chapesa Media tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea matokeo yote yanayotokea hapa katika dimba hili la uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara na wao wanaokutana leo ni majiant kweli kweli, majiant hawa watani wa jadi, dabi ya Kariakoo, dabi ya kisasi. Michezo mitatu iliyopita Simba akiweza kupoteza michezo hiyo mitatu, moja miwili ya ligi kuu na moja ulikuwa kombe la ngao ya jamii. Uzio uliowekwa hapo kwa ajili ya mashabiki kupita. Kamera inaenda mbali zaidi. Watu kule kwa mbali nao pia wakianza kujongea jongea hapa katika uwanja huu. Najaribu kukupitisha pitisha asubuhi hii ili uweze kuona nini ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa, nini ambacho kinachojiri kwa hivi sasa.
Barabara hii unayoitazama hapa ni barabara kutoka Keko kuelekea katika makutano ya barabara inayoenda Buguruni, Mbezi, Gongo la Mboto, katika mataa haya, na hapo mbele kuna uzio. Tafsiri yangu ni kwamba ndo geti kuu la uwanja Benjamin William Mkapa. Najaribu kukupitisha pitisha kidogo ili uweze kuona kinachojiri kwa hivi sasa asubuhi hii ya leo hapa Benjamin William Mkapa. Sasa tunajaribu kusogea mpaka kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ndani sasa, ili tuweze kuona nini ambacho kinachoendelea ndani hapa. Kama unavyotazama, walinzi nao pia wako hapa kwa ajili ya kuweka usalama wa raia na mali kwa ujumla. Haya, kamera hiyo sasa inaenda mpaka ndani hapa, inajaribu kuzoom na kuangalia nini ambacho kinachoendelea ndani. Huo sasa ndio uwanja kwa picha ya mbele kabisa, uwanja wa Benjamin William Mkapa unaonekana vizuri kweli kweli. Hapa ndio lango ambalo wanaopita watu wakubwa wakubwa katika dimba hili la uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wafanya biashara, walinzi, security wako hapa, na kama unavyoona hapo wametapakaa tapakaa kila kona wakijaribu kuweka ulinzi uliokuwa bora zaidi. Na hapo sasa vikundi mbalimbali, majeshi ya polisi wako hapa kwa ajili ya kulinda na mambo yakiwa mazuri kabisa. Nitakusogezea picha ambayo jeshi la polisi liko hapa busy kweli kweli kwa kuweka usalama wa raia pamoja na mali zao kwa ujumla. Nimeliona gari la zimamoto hapa nalo pia lipo hapa, naona lile pale gari la zimamoto, picha yapo inawekwa vizuri, mambo yakiwa mubashara kabisa kutoka hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Haya, tutoke hapo sasa tusogee mbele. Hapa sasa tunaelekea katika lango kuu la Benjamin William Mkapa. Picha ngavu kweli kweli. Naona kameramani wangu amenisogezea picha mbele kabisa hapa ili niweze kujua nini ambacho kinachoweza kupita mbele yangu. Sasa hapa picha iko vizuri, tunaendelea mbele sasa kwenda katika lango kuu la uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Haya, sasa tunasogea mbele. Hii ni barabara nilikwambia mara kwanza, barabara hii ya makutano kutoka barabara ya Keko na kwenda mpaka barabara makutano kwenda Buguruni, Tazara huko Gongo la Mboto na maeneo mengine Mbezi. Ni barabara ya kwenda kwenye mataa kuelekea njia ya Uhasibu. Sasa hilo hapo ndio lango kuu. Naona kameramani wangu tusogee mbele kidogo hapa ili tuweze kuipata picha nzuri katika lango hili la uwanja Benjamin William Mkapa. Wajasiriamali wako hapa kwa ajili ya kuweka mambo shwari kabisa. Wanafunzi ndo kama hivyo wanaenda shule kutengeneza maarifa kesho. Namuona shabiki wa wananchi huyu hapo, mwanamama akiwa akijongea jongea naye pia akijaribu kujisogeza sogeza na kujua nini ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye. Sasa tunasogea mbele kidogo kwa kuweza kujua hili hapo ndio lango la kuu la uwanja Benjamin William Mkapa. Naona tumekaa kwa upande kidogo, na nafikiri kameramani wangu tusogee ili tuweze kuona nini ambacho kinachotokea hapo mbele. Nilikwambia wafanya biashara nao pia wameweza kujitokeza hapa kwa ajili ya kuweka mambo vizuri kweli kweli. Hilo sasa ndio lango kuu la uwanja wa Benjamin William Mkapa ukiwa uko vizuri kweli kweli. Walinzi nao pia wako hapa kwa ajili ya kuweka mambo shwari. Mazingira ya raia yako vizuri. Walinzi hao security wa timu wako vizuri wakijaribu kuweka ulinzi uliokuwa umetukuka kweli kweli. Hili hapo ndio geti namba 1, lango kuu hilo. Nafikiri tusogee karibu kabisa tuweze kupata picha nzuri. Sasa hili ni uwanja wa Benjamin William Mkapa kutoka hapa jijini Dar es Salaam kuelekea ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Ni mchezo ambao uliokuwa umebeba hisia za Watanzania wengi kutoka katika dimba hili La uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hapa tupo katikati ya lango hili watu wakiwa wanaweka mazingira mazuri kuelekea katika dimba hili la uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hapa tuko nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii ni Chapesa Media, tupo hapa kwa ajili ya kukusogezea matukio yote yanayotokea hapa na tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha yote yanayojiri hapa. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud, niko hapa kwa ajili ya kukusanyia matukio yote yanayotoka hapa.